Leo ni siku nzuri sana kwa sababu tuko na bonge moja la mshikaji ambaye anafahamika kwa jina Shafii Comedian. Huyu bwana mzee wa kukuchekesha. Oa, ni aje?
Kama kawa.
Yuko fresh?
Eh bana, niko poa sana.
Gudi kabisa. E bwana, unajifili vipi kwanza kuingia studio za 255?
Eh bana, kwanza unajua kwanza kabla sijaanza mbona nichanie daftari nikiwa global humu humu. Ndio nianze kuendelea na mada zingine.
Au sio bwana? Okay. E bwana, karibu sana studio zetu za 255 Global Radio.
Ya, bana, fresh sana.
Okay, tuko live pia kupitia Global TV na sasa hivi tunasikika kupitia 255 Global Radio. Enjoy, au sio?
Okay, yeah.
E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa tunatamani kwanza tucheke kidogo hivi tujue kweli tuko na Shafii Comedian au inakuwaje?
Kwanza maswala ya kuniambia niko global sijapendeza.
Ai.
Koma kabisa, kuna watu wanaanza kuona niambia eti mara unaenda nani kwenye redio hujapendeza.
Une.
Kwa hiyo hizi nguo nilizovaa ni nini?
Eh? Kwa hiyo hapo umependeza.
Labda ni gazeti ili. Hapa ndio mwisho. Yaani hapo ukiona ni hivi nimependeza hivi ndio kuvunja kabati. Nimemaliza.
Eh bwana, mtazamaji na msikilizaji wa 255 Global Radio na Global TV, na enjoy sana leo tuko na bonge moja la mshikaji anaitwa Shafii Comedian. Mimi huwa napenda kumkubali kwa sababu ni moja kati ya watu ambao tunasema wana stand alone, yani watu ambao wanasimama kipekee zaidi.
Yeah.
Ushaona bana, wa Shafii ni aje lakini iko poa kabisa.
Eh bana, kama kawa kaka. Fresh sana.
Za huko nini?
Da, tunashukuru Mungu tunapambana.
Kwa mara ya kwanza kabisa msikilizaji sasa hivi anakusikiliza, lakini pia yule anayekutazama kupitia Global TV angependa kufahamu unaitwa nani? Majina lako kabisa, tuachane na AK kama Shafii Comedian.
Sijama mbali. Mi naitwa Shafii Juma Hamza.
Yo.
Yes, lakini sasa hivi ndio hivyo Shafii Comedian au Mr. Maswala. Ukisikia Mr. Maswala jua kumekucha. Yes, lakini jina langu ni Shafii, sijatoka mbali.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya vijana ambao sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii TikTok, kupita Instagram ni trending sana unajua eh?
Yes.
Ya, ni nini yani siri ni nini yani umekuwa trending kiasi hiko?
Mi nahisi kwamba wanasemaga wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Yes, kwa hiyo naona ni wakati wangu sasa.
Okay.
Yeah.
Okay, tufahamu kwanza Shafii Comedian tunamuona sasa hivi kupitia Global TV, lakini pia tunamsikiliza kupitia 255 Global Radio. Ni mshikaji wa wapi au wa Dar es Salaam hapa hapa?
Yes. Mi maskani kabisa ni Mwanza. Yes, Mwanza ndo nyumbani.
Yo.
Yes, baada ya kutoka Mwanza nikaa nimeenda Geita, pambana Geita pale nikatoka.
Yeah.
Sasa nikaona ni muda sahihi wa kuja mjini.
Okay, safari ilikuwaje kutokea Geita mpaka Dar es Salaam?
Nahisi ni sanaa ndo ilinifanya nije huku baada ya kupambana sana Geita. Sasa kuna mashabiki pia na wakati, unasemaga wakati wa Mungu. Sasa unajua kuna muda unafika unaona kabisa sasa hivi ni muda sasa wa kufika sehemu husika, ikabidi nije mjini.
Ukuja kutafuta, ulikuja wakati una ndugu, hauna ndugu yoyote hapa?
Ya, nije kutafuta. I say nilikuja sina ndugu, ni mwanangu tu bana, unakuja haya, njoo kijana wangu. Yes, na nilikuja nahisi ndoto yangu ilikuwa ni moja tu, kuja kupambania sanaa.
Okay.
Basi, na nashukuru Mungu watu wametazama nilicho nacho.
Okay.
Yeah.
Kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi au yule msikilizaji anayekusikiliza, maybe tuzungumzie kwa yule ambaye mtazamaji anayekutazama.
Yes.
Akikuona hivyo anakuta umevaa kwanza kidude kile cha watu wanani wale. Imekuwaje kwa kile? Hiyo ni nini? Kwa nini unavaa hiyo kwanza ya?
Kilifekta hiki. Nahisi ni idea, na ndio maana kuna wachekeshaji wa aina nyingi sana na muonekano tofauti tofauti. Kuna watu wanavaa makoti na nini. Kwa mimi niliona nikitupia hapa reflector hapa, nikaniga tai, nikashika daftari langu. Moto nitakao uwasha nahisi watu wananijua TikTok.
Okay.
Yeah.
Hayo ni mawani au ni kitu gani?
Hiyo ni miwani. Sio unaona kabisa ilivyokaa hivi.
Yeah.
Hii miwani kaka.
Ukivaa unaona kabisa inakuwaje?
Safi. Yaani hapa nimeweka tu juu ili nikutazame vizuri.
Ai, usiniambie.
Ila nikiishusha hapa moto ni ule ule.
Imetengenezwa na nini hiyo?
Hii ni chuma. Chuma tu ilikuwa waya waya tu, nikachukua nitengeneza tu safi safi ikakaa.
Haiumizi macho.
Hapana, haiumizi wala haijawahi kuniletea athari yoyote.
Kwa kitu ulicho design kuvaa kikoti hiko na kuvaa miwani, ukivaa uone unajisikia unajionaje, unaona kama kuna kitu kinakuumiza labda kwa mfano kama hizo chuma.
No, hapana, mimi naona sanaa inatuhitaji tuwe wabunifu. Kwa hiyo ni ubunifu. Sidhani kama kuna mchekeshaji ashaye kuja Tanzania akafanya kama nilivyofanya hivi.
Yeah.
Kuwa na daftari, reflector, tai, miwani. Hata kama alikuwa basi itakuwa ni zamani sana, ila sikukopi kwa mtu. Kwa hiyo ni ubunifu tu ambao baada ya kutoka kwa brother Mr. Mwanya nikaona ngoja nitengeneze hiki, baada ya kuniinspire sana. Kama wewe kijana sasa natakiwa ufanye kitu fulani, watu wakujue kweli wewe ni Shafii, baada ya upambanaji wa muda mrefu.
Kwa utofauti wako mkubwa na wengine ni upi?
Nahisi mavazi na aina ya uongeaji. Mtu akisikia maswala ya, anajua Shafii yule.
Okay. Okay. Hebu piga tena hiyo kwanza.
Yes. Maswala ya kuniambia sipendezi, naomba niwe nalirudia pale pale. Kuna watu wanakuwa wananiuliza eti kwa nini upendezaji? Kutokupendeza hayo ni maisha yangu.
Okay.
Sitaki mtu ayafuatilie wala ayaingilie. Na kama kawaida nikianzaga kuongea lazima daftari liwe linaisha. Ndio tunaendelea na kikao.
Okay, kwa mfano hapo unalichana hilo daftari. Yaani kuna tuzungumze kwanza, labda huwa una madaftari mangapi unahakikisha unakuwa unaachana chana kama hivyo?
Mengi sana, kwa sababu unakuta na shoot clip 3 nimechana daftari 2, au clip 5 nimechana daftari 2.
Yeah.
Yes, nanunua daftari, nanunua ili kitu kiwe bora zaidi. Sasa hivi utasikia naomba unichanie daftari. Yaani siwezi kuzungumza na mtu, ukitaka uzungumze maendelezo yaendelee, daftari lichanike.
Okay. Kwa hiyo madaftari kiujumla kwa mwezi inakugharimu shilingi ngapi kununua?
Yeah. Mengi sana. Madaftari. Madaftari mengi sana. Sijawahi kujua, lakini kwa haraka haraka sababu huwa sihesabu. Lakini naweza nikanunua labda daftari 10 kwa siku labda 5. Zikakata yakaisha kabisa. Bila kuandikia. Unaona kama hili. Hili nimesema ni la Global. Lije liishie huko.
Kwa hiyo utaliacha hapa hapa.
Kwa ili yani ili tuweka dust kwa sababu tunaona nishaanza nayo hapa.
Mtazamaji anakutazama sasa hivi unajua.
Kwa hapa yataisha yote, tutakusanya tuweka mle. Kwa hiyo nikienda kwenye content nachukua jipya tena.
Inakuwaje katika hali ambayo labda ndipo sehemu unatengeneza content yako ya, na Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinasisitiza sana masuala ya utunzaji wa mazingira. Hizo karatasi unavyokuwa unazichana unazitia mfukoni au unazifanyeje?
Kwanza mazingira yanayoshutia sana sana huwa ni mazingira ya nyumbani, patulivu sana pale. Na hata kama nikiwa sehemu tofauti, kwa mfano kuna siku nimeenda kushuti Ubungo.
Yeah.
Nimechana nikakusanya nikaweka mfukoni. Ni kitu simple sababu pale barabarani tu penyewe ni pasafi. Uache makaratasi, ukikamatwa utasingizia nini? Kwa hiyo ni namna tu ya kujielewa yani. Yeah, kwa hiyo ni kukusanya unaweka mfukoni na kutupia mbali kwenye dustbin. Pale Ubungo ma dustbin mengi sana.
Kwa unatembea nao unakwenda unatupa pale.
Sababu inakuwa sio mengi sana, ukiyakusanya tu inafuko na tupa pale unaendelea na mishe zingine.
Okay.
Yeah, ni kujielewa tu.
Yeah, mtazamaji ambaye unaitazama sasa hivi, hii ni Global TV na tuko live kupitia Global TV, tunazungumza hivi na tuko na mshikaji wetu anaitwa Shafii Comedian, ni moja kati ya stand up, hivi ni kuita stand up comedy.
Vyovyote.
Iko poa au sio?
Mradi ibebe uchekeshaji tu.
Umeona bana, tuko na Shafii Comedian, ni moja kati ya comedian ambao wamekuja moto sana na ni moja kati ya comedian ambao wanajitegemea sana, umeona eh? So tupo na mengi sana kupiga naye story hapa, ushaona bana.
Yeah. Yeah, mengi sana.
Shafii, vijana wengi ambao wanakuwa wanafanya sanaa kama hizi mara nyingi wanakuwa na mazingira fulani hivi ambao wamepitia kwao, kwa unakuta mtu ameamua kutoka sasa kwao kuja mjini.
Naam. Yes.
Kwa Shafii, labda kuna mazingira fulani hivi nyumbani ukaona ngoja nikakomae tu mjini, au ndo ilikuwaje?
Sanaa inatutesa sana. Hasa watu wa mikoani. Unakuta mtu ana trend akiwa mikoani, huwa inatokeaga kama bahati. Mungu anakubless, inatokea mtu ana trend akiwa mbali na Dar.
Yeah.
Lakini asilimia nyingi watu wanapata umaarufu akiwa hapa hapa mjini. Umeona? Kwa hiyo changamoto huwa zipo haswa kama mikoani kwetu tunapotoka. Japo Mwanza ni sehemu kubwa, lakini hamna miundombinu sana mingi kama jinsi ilivyo huku mjini.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukapambana ukaona da, kwa sababu kwa mfano watu wanaweza kauliza kwa nini hujapenda kufanyia sanaa labda Mwanza? Kwani Mwanza sio mji au sio jiji? Ni jiji, lakini ukiangalia asilimia 90 wachekeshaji wengine wakubwa wako huku. Ukifanya sanaa muda mrefu sasa inakupaswa ufanye labda collaboration na wasanii wengine wachekeshaji ili uendelee kukua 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 zaidi. Umtake Joti, Joti yuko Mwanza, kwani Joti yuko Dar? Umtake JayMondi, umtake Mwanya, sio umtake Chenjeu, umtake Hakika Ruben, wote ni wachekeshaji ambao wapo mjini. Kwa hiyo inakupasa tu utoke kule uliko uingie mjini kwa ajili ya kupata kama hivyo.
Okay. Wengi wanapokuja mjini wanakuja wanavuma sana, umeona, na wanakuwa trending sana, lakini baada ya muda fulani unakuta wamepotea. Sababu inakuwa ni nini? Kwa mfano tuchukulie juzi juzi hapa alikuwepo mzee wa Irudiwe Irudiwe, sijui kuna mfano mfahamu eh.
Yeah, Mboneke. Brother, yeah.
Okay. Alikuwa pia ametrending sana, lakini sasa hivi ukiangalia hata performance yake au stori zake zimekuwa kidogo kimya.
Yes.
Unafikiri sababu inakuwa ni nini? Mkitoka kijijini au mikoani mnakuwa mna moto sana, alafu mkija muda fulani mnakata.
Niseme kwanza comedy na zamu. Umeona? Yeah, comedy na zamu.
Okay.
Huwa tunapishana. Kwa mfano walikuja Wanyabi wakaenda wakapoa. Wapo na wanafanya vizuri lakini wanapoa, sio kama moto ule waliokuwa nao. Wamekuja kina Hakika, wakina nani, wakina Chenje, hivyo wamefanya vizuri, wakina Mwa hivyo. Lakini mimi naamini comedy na zamu. Lakini pia ukitaka kustain, kuna watu ambao wanapaka leo ni trend. Ukiangalia kama kwa mfano JayMondi, ni mtu ambaye anafanya poa, anafanya vizuri, yani kuchuja ni kugusa, yani hawezi kuchuja kama vile watu wanavyodhania. Leo anakuja na content. Kwa hiyo mimi naona ubunifu wa content kali ndio inaweza ikakufanya wewe uzidi kuwa pale pale ambapo ulipo. Uchuji unapoa kidogo lakini unakuwa bado moto ule ule.
Okay.
Yeah, mimi naona huwa ni uboreshaji wa content. Ukifanya content kwa muda mrefu sasa kuna ile sometimes mtu anajisahau, star unamjaa.
Okay.
Unaona mtu anajikuta tayari ameshakuwa brand. Kwa hiyo anafanya kitu tu ili mradi.
Okay.
Lakini kuna watu ambao wamekamia kila siku wanataka kufanya kitu kama trend. Kwa mfano Mr. Mwanya. Mwanya kila daily yani anafanya kitu kinaenda kwa sababu ana uchungu yani.
Okay.
Mimi mwenyewe sitaki kufanya kitu kika nani kwa sababu na hasira na uchungu na sehemu ambapo nimetoka.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo lazima nipambane yani ili nizidi kuwa pale pale.
Tuzungumzie hapo hapo uchungu wa aina gani huo ambao yaani ukikaa unaufikiria unaumiza sana?
Uchungu wa upambanaji kwa sababu wakati tunawatafuta watu kuna watu walishatukataa yani. Wewe bwana pambana mwenyewe.
Yeah.
Ukiangalia na familia ambazo tumetoka familia fulani za tabu sana.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes ukiangalia familia, ndugu, jamaa, wazazi wanakutazama, umeenda kufanya kitu wanataka waone sasa, je, upambanaji wako vipi? Kwa hiyo hiyo ina hasira sana. Pia sometimes ndugu amekimbilia kwenye mausanii huyo, tuone atafanya nini. Kwa hiyo sometimes lazima upambane ili uonyeshe watu kwamba bwana, mimi nilichokuwa na kiwaza au nilichokuwa na kilenga na hisi sasa kitakuja kuwa kina manufaa kwa watu wangu wa karibu na watu wengine pia.
Yeah. Yeah, kuna jamaa umemtaja hapo, mna mahusiano gani na huyo jamaa?
Nani Mwanya au?
Yeah, Mwanya, na kuna clip nimeiona ilipita katika akaunti yako ya Instagram, niliona upo naye mnafanya naye kitu.
Yes. Mwanya ni watu ambao mi pia nawakubali, hata pia ananikubali. Kila siku anashauri, mdogo wangu unapambana sana utafika. Ni mtu ambaye kwa ukubwa alionao, lakini mimi ananichukulia kama mkubwa mwenzake, na ndio maana tunafanya kazi kwa saa, yani I mean sana sana yani. Unakuta kila baada ya siku ngapi na oh wapi njoo sehemu fulani tuumize. Nenda mna shoot hivyo.
Okay.
Yeah, yani ni mtu ambaye tuna ukaribu sana.
Okay.
Yeah.
Nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana masuala ya uchekeshaji. Of course napenda sana kucheka pia, umeona bana eh.
Yeah.
Nimefuatilia sana, nimeona kuna mashindano yamekuwa yakifanyika mengi, kwa mfano the Cheka Tu Comedy.
Comedy side.
Sijawahi kukuona Shafii Comedian ukishiriki. Kwa nini? Kwamba level yako bado au kuna nini kilichokuwa kinafanya usishiriki mashindano kama yale? Na tuliona washindani wengi sana.
What? Yes. Wakati natoka Cheka Comedy ile Comedy Search.
Yeah.
Kwanza nilikuwa Geita nakumbuka, napambana sana, napitia wakati mgumu sana. Umeona? Kwa sababu sometimes unakuta kipindi hicho unatoka kushuti hujui hata unakula nini. Unatoka kushuti una clip, una bando, una nini, hujui unapandishaje. Umeona? Kwa hiyo inanipa ugumu sana.
Okay.
Yaani wakati nafika watu walinimention sana, huwa anaenda Cheka pale. Kapambanie nafasi. Lakini kaka utaenda Cheka una nauli. Japo Mwanza palikuwa ni maskani, naweza nikafika nikapumzika, lakini kuna mazingira unatakiwa ukate fomu ufanye. Yaani kuna mazingira yalikuwa yananibana. Kwa hiyo nahisi wakati pia ulikuwa sio sahihi kwangu mimi kwenda kushiriki. Yes, lakini sasa hivi ikitokea uzuri pale naenda nafanya mazoezi na kina Junior Master, kina Ndalus, kina Azaboyo, kina nani, na pale napambania.
Yeah. Yeah.
Naenda pale wananicheki na kuwa nao napata mawazo tofauti. Kwa hiyo suni kila kitu kinawezekana.
Kuna ni labda mchekeshaji gani ambaye unamuogopa sana? Kwa mfano ingetokea kwenye mashindano kama ya Cheka, unajua ukisimama naye huyu bana, unajua uchomoki yani.
Wote wakali. We! Mimi wale vijana nachowapendea wote wana set kali, wana kondi, wote kiukweli hamna anayepoa.
Yeah.
Yaani wote kiasi kwamba ukipata bahati ya kukutana na hata mmoja wapo inatakiwa upambane sana. Wote ni wakali sana. Yaani isiwe mnafiki. Sasa mimi nafuatilia na nawatazama. Yale mashindano huwezi amini niliangalia kwenye simu live mpaka yaliisha. Yeah.
Ukimchukulia kwa mfano MC Eliud, kitu gani cha kipekee unaona anacho?
MC Eliud tena jana nahisi nilikuwa naye alitisha kinoma noma.
Na nimeona clip yake uliposti pia kupitia akaunti ya Instagram.
Eliud yeah, nilikuwa na Eliud ni brother ambaye kwanza ana mawazo makubwa sana. Alafu ni mtu kikaa naye, yani by the way jinsi anavyozungumza lazima ucheke. Ogopa sana ukiwa comedian kuchekeshwa na comedian mwenzako. Sisi huwa wagumu sana.
Kweli.
Na ndio maana tukienda kufanya mazoezi hata Cheka, ukiwa unapanda kwa ajili ya kutengeneza set unachekesha wachekeshaji wenzako. Wakicheka sana wachekeshaji, basi nyinyi watu wa kawaida mnadondoka, mbavu lazima zikatike. Mbavu lazima zikatike. Kwa hiyo ni mtu ambaye namchukulia yuko vizuri, ana mawazo mengi sana. Kwa hiyo tulivyokutana kama jana tukafanya kitu na kitu kimeenda, watu wamekipokea na imekuwa ni appreciated kubwa kwa sababu watu wanamtazama, mimi pia wananitazama. Yaani hivyo inaonekana kweli una ushirikiano mzuri na wachekeshaji wenzako. Yeah.
Ukimwangalia MC Eliud katika mashindano yote ambayo tumebahatika kuyatazama, wengi walikuwa wanadai kwamba MC Eliud yuko vizuri sana, unajua, na alipata nafasi ya pili kama unakumbuka vizuri mashindano ya Cheka Tu, mshindi wa pili, si ndio?
Yes. Yeah. Yeah, alikuwa ni mshindi wa pili. Yes.
Wengi walidai kwamba haikuwa nafasi yake jamaa, kwa sababu anatumia ubunifu wa kuzungumza vitu vya uhalisia katika maisha yake. Unajua ile maisha ya zamani, wazazi wapo ambao walikuwa wanafanya vile, yani ukichukua yai unakuta kajua mayai hapo kadhaa, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakawa wanasema alikuwa anastahili kuwa mtu wa kwanza yeye kupata nafasi ya kwanza. Wako kunaonaje hilo?
Mimi niseme kwanza wakati tu.
Yes, unajua kila kitu kikipangwa mnakupa Mungu ndo alipanga awe katika ile nafasi. Kwa hiyo sometimes sisi tunakutanaga na comment nyingi sana.
Mm. Yeah.
Ya, kwa mfano mimi kama tu siku fanyeje comment kibao.
Mm.
Siwezi kuishi nazo zile zote. Kwa siku nakuta comment 10,000, 9,000, utajibu zote.
Mm.
Ya, sisi wa Tanzania pia huwa ni wagumu sana kuelewa kitu fulani. Kwa hiyo yeye pale alipokuwa kwenye ile nafasi ndio ilikuwa nafasi yake sahihi, alistahili kuwa katika ile nafasi.
Yeah. Mm. Alistahili. Mm.
Yeah.
Ukimzungumzia Shafii Comedian, ana ndoto gani zaidi katika tasnia yake ya comedian?
Yeah. Mimi nacho ndoto yangu kubwa kwanza niwe mjini ambapo nipo sasa hivi.
Mm. Yeah, hiyo ilikuwa ndoto kubwa.
Hii ilikuwa ni kubwa sana. Nafikaje mjini pale?
Na unakaa wapi sasa hivi, unakaa na nani?
Yaani nikifikaga kwanza hapo yani kwanza nikifikaga kwenye hapo kwanza nakuwaga na hasira ndo tuendelee.
Yeah. Na unakaa wapi sasa, unakaa na nani?
Mimi sasa hivi nimepanga mwenyewe, naishi mwenyewe, niko Tegeta, mtaa Tegeta pale.
Okay. Mm. Mm.
Ya, pale ndo napoishi. Lakini mwanzoni nilipokuja nilifikia kwa mwanangu.
Yeah.
Ya, kwa kadri muda unavyozidi kwenda, unapambana, unapambana, Mungu anafungua milango.
Mm. Okay.
Yes.
Wanasema kuna mbinu wengi wanatumia sana kutengeneza vitu vyao. Kwa upande wako wewe, labda mbinu gani huwa unaifanya au unafikiria kabla ya kuanza kutengeneza content yako?
Content lazima ukae ufikirie.
Mm.
Kwa mfano mimi kuna muda unakuta naweza nikachukua earphone nika masikioni kusikiza mziki, nachukua simu ndogo, then naanza ku create kitu sasa, naanza nifanye hivi, nifanye.
Mm. Mm.
Lazima ufikirie, yani ili utengeneze kitu bora kizuri, lazima ufikirie yani.
Mm.
Yes, hamna watu ambao tuna mawazo makubwa kama comedian. Mchekeshaji anakuwa anafikiria mbali sana tofauti na mtu anavyofikiria.
Mm.
Kwa sababu kukufanya wewe ucheke, kukutengenezea attention wewe ucheke, sio kitu kidogo.
Yo.
Watu wanachukuliaga simple, anafanya sasa mimi nafanya. Fanya uone. Inakuwaga ngumu sana. Kwa hiyo huwa tunatumia muda mrefu sana kutengeneza kitu.
Mm.
Mpaka kitu kinawafikia watu, na maanisha nimefanya kitu kikubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Okay, mtazamaji wa Global TV, tuko na Shafii Comedian bana. Mimi na wish kucheka bana, hebu tuue tena kidogo.
Yeah. Ngoja kwanza, unajua siku zote wanaodondokaga kanisani mapepo huwa ni masikini.
Mm.
Wewe ulishagaonaga wapi tajiri anadondoka mapepo? Eti kanisani akafika kaanza kudondoka ile hamna.
Eh.
Lakini siku zote maskini akiguswa tu kidogo huwa anadondoka pale, anakuwaga na vitu vingi.
Mm.
Anawaza stress za maisha. Yaani sasa unakuta ukimgusa pale hajielewi. Yaani akifika tu lazima adondoke. Hiyo huwa ni must.
Mm.
Wachache sana ambao waga wafanyi hivyo. Na nilizungumzia, nadhani kuna watu wangu waga wanajua.
Mm.
Na waliuliza, si nini? Nikamwambia a.
Mm.
Lazima mtu akidondoka kunakuwa kuna sababu, sio hivi hivi. Kuna watu wengine sio mapepo, mtu anaenda pale kuombewa ajala.
Mm.
Sasa kwa nini mtu lazima usidondoke?
Okay.
Yeah.
Bwana, tuna enjoy sana, tuko na Shafii Comedian mwamba bwana, kutokea wapi?
Yeah.
Mwanza.
Yeah, kutokea Mwanza.
Bwana Shafii, kuna wanawake naona unawatumia sana kwenye kazi zako. Hivi ni watu ambao una mahusiano nao yapi? Kuna dada mmoja naona unamtumia sana.
Unakuta kwamba sina mahusiano, ile unakuta labda kuna sini nahitaji nipate mtoto wa kike.
Mm. Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo lazima utafute mtoto wa kike, unamtafuta, unamcheki, Shafii hapa nataka kufanya kitu hivi na hivi, hivyo tu.
Mm. Mm.
Yes.
Na unakuwa unamlipa au inakuwaje?
Yeah, lazima umlipe. Tukiwa unamlipa, sometimes usafiri, chakula, hivyo.
Mm. Okay.
Yeah.
Yo bwana, tuko na Shafii Comedian, tunaendelea kupiga story mbili tatu hapa ndani bana. Umeona, of course ni mwamba fulani hivi, wazee wa masuala ya kunini nini yale, hebu kwanza uyaache, unaona kitu kama iko bana.
Yeah.
Hivi ni kwa nini huwa unapenda sana kutumia yako kamsemo?
Kama swala.
Mm.
Wakati natengeneza ile content ya kwanza, nahisi ni kama sijui wazo lilikuja, yani kila clip nikisema lazima ianze na maswala.
Mm. Mm.
Alafu ni kitu ambacho kinabeba maswala ya kuambia watu ni walevi, maswala ya kutembea si hujaoga, maswala ya kwa hiyo nikajikuta kila clip lazima ianze na, japo kuna zingine sisemi maswala.
Mm. Okay.
Yeah.
Tutegemee nini mabadiliko ya staili ya uwasilishaji wa ujumbe wake wa Shafii Comedian baada ya miaka kadhaa mbele?
Yeah, lazima niwaze kitu kingine na nishaanza kuwaza, na hisi soon nitawafikishia watu.
Mm.
Kwa hiyo matazamio ni makubwa, watu wazidi kunifuatilia kwenye Instagram yangu, TikTok pia, kwa sababu TikTok kule sisi ndo wafalme wanaita.
Mm. Ah.
Yaani ukiingia tu TikTok lazima TikTok yenyewe nakuletea wewe, mtazame kwanza huyu kijana wenu ndo uendelee na mambo yako. Ukifungua tu.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo wategemee tu mambo makubwa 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 sana.
Mm.
Yes.
Kuna jamaa mmoja nilipita kwenye posti yako moja akasema, Shafii bwana, nakudai langu mpaka leo hujalipa.
Yeah.
Wewe unadaiwa kumbe?
Comment za watu. Unajua watu afu Naomba msiwe mnanichonganisha. Majini wakubwa nyie, msitaki kuwa mnanichonganisha. Tunaona kama sasa hivi naanza kuulizwa swali, mimi nadaiwa wapi? Kweli jamaa mnaanza kunisengenya, ni kwa kweli. Hamna hata mtu anayenidai. Sema basi tu watu wananichonganisha chonganisha tu nionekane mgomvi. Kila mtu ana mawazo. Sometimes mtu labda anaweka utani.
Yeah.
Yeah, mimi ni mtu wa jokes, kwa mtu anaona ngoja aweke tu ile kwa ajili anifanye niongee, nijibu comment, sababu comment zinakuwa nyingi sana.
Yo.
Sasa siwezi kuzijibu zote kwa wakati.
Okay, tuna nusu saa la nguvu hapa la kupiga story na Shafii Comedian bana, umeona.
Yeah.
Tuzungumzie kwenye upande wa lifestyle yako, mtu anavyokuona hivyo unaigiza nini, ndo life yako, muonekano kiujumla unakuwa ni hivyo, au ukiwa kwenye tasnia ukivaa mavazi ndo unakuwa tofauti na vile ambavyo ulivyohalisia?
Yes, sometimes kuna mtu anaweza kaniona, "Hey, mbona wewe sio mkali vile?" Lakini unaonaga ile maswala nakuwaga nimevimba yani. Kwanza kidole kikiwaga hivi juu. Nimeshajashuka yani sielezwi. Kichwa kimeshavimba hicho. Lakini mimi ni mtu fulani simple. Sio kama hivi nilivyo, napoa, nafanyaje, natulia nini, sina mambo mengi.
Yo.
Safi. Yeah, yani hiyo tu ni namna tu ya kufikisha ujumbe kwa watu, nikaona nitengeneze vile kwa sababu hamna mtu ambaye anafanya vile. Kwa hiyo nijivunie kwamba ni ubunifu wa peke yangu, ndio kama alivyokuja nao Mboneke. Yeah, kwa hata kama sometimes ikitokea mambo mengine hivyo, lakini muonekano wa ninavyoshoot na muonekano nilivyo wa maisha halisi ni vitu viwili tofauti. Kwa nakuwaga mkali, lakini utakuwa mkali kila muda, hata watu watakuwa kusalimia.
Yeah.
Yes, lakini mtu anakutana na Shafii, tunapiga naye story, picha na nini hivyo inakuwa imeisha. Lakini ananiambia, mbona sio mkali kama unavyokuwa kwenye video? Yeah.
Okay. Yes. Bana, tuna dakika kadhaa tu hapa ndani, umeona kuweza kumaliza nusu saa la mwanzo kabisa na nusu saa pekee la kupiga story na the comedian Shafii. Si ndio?
Yes.
Bana, hebu tuzungumze kiundani labda neno lako ambalo unatamani kuambia mashabiki na kuambia watu wengine ambao wanapenda tasnia yako.
Niseme kwanza kuna vijana wako mikoani wananitafuta, "Oh, wewe ushaenda nini?" Hamna, mimi bado sana nahitaji kusapotiwa, nahitaji kupambana. Kwa mfano kama kuna mtu ambaye labda anasikiliza naye ni mchekeshaji, awe ni msanii, kitu ambacho natakiwa kuamini, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Yaani huwezi ukaforce.
Okay.
Mimi na miaka 5 nachekesha bro. Miaka 5 iliyopita nyuma nimekuja kupata nafasi 2022. Ningekuwa ni mtu wa kukata tamaa, inamaanisha nisingefika. Yaani usiangalie kuna wachekeshaji wakubwa, usiangalie kuna wasanii wakubwa. Wewe fanya, utapata kwa nafasi yako, kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake. Kwa hiyo wazidi kupambana, tutafika tu. Yes, yani unasema kuna msemo mmoja unasema usiwatafute, jitafute, ukijipata utawapata.
Yeah.
Yeah, yani sio lazima wewe watafute. Jitafute kwanza wewe. Watu wakishaona ulichonacho, ukimtaka mtu ambaye wewe unamtaka, unaweza ukampata kwa wakati. Hata kama utachelewa, lakini sio kama utakavyochelewa kama ambavyo utakavyokuwa nyuma. Yes, ukishajipata mtu unayemtaka unampata kwa wakati.
Kuna fitina fitina nyingi sana hususan kwa watu ambao wanafanya sanaa za kipekee sana. Upande wenu nyinyi wachekeshaji zipoje?
Sana. Sisi wachekeshaji pia kuna ile hali ya kuvimbiana. Mchekeshaji anaona ni mkubwa, anavimba, anajisikia. Wapo wengi, sema siwezi kuwataja, lakini tunawaona na tunawajua. Sema wanachotakiwa wafahamu wachekeshaji wakubwa. Mimi nadiriki sana wachekeshaji wakubwa. Yaani wanatakiwa wajue kwamba kuna watu wanatamani pia wafike kama pale. Japo si rahisi, lakini mimi ninachowashauri wakishaona mtu tayari ana nafasi.
Okay.
Yaani nafasi I mean kwamba watu wameshamuona wengi na watu wanamtazama wengi, wanajua huyu tayari dogo ana nafasi fulani. Basi na wenyewe waangalie namna fulani ya kufikisha. Angalau mbona wasanii wanabebana, wanafanya collabo.
Yeah.
Oh, wote wasanii wote wakina Mondi, sio wakina nani, wote wanafanya collabo na zinafanya vizuri. Sasa why wao wasishirikiane? Kwa mfano kama DULLVAN, ushaona DULLVAN anashirikiana na mchekeshaji mwingine? Ni kitu ambacho hakipo. Lakini Joti anafanya collab na ni mkubwa kuzidi hata DULLVAN, lakini anafanya vitu. Kuna kina JAYMOND unakuta wanashirikiana na wenzao hivyo. Akina Mwanye tunafanya nao. Mwanye ni mchekeshaji mkubwa sana, mimi simpati hata robo. Lakini kwa nini anafanya na mimi? Anaona tayari Shafii kuna kitu ambacho anacho.
Okay.
Yes, kwa inatakiwa asapotiwe kufika pale. Basi sio wote watakaosapotiwa, lakini mtu ambaye tayari kishapata nafasi. Yaani nafasi ninayozungumzia mimi tayari hao ameshaanza kutazamwa na watu wengi. Basi na wao wanampush. Ni kama chura vile. Amesharuka unamuongezea teke.
Okay.
Yes, mwisho wa siku inakuja kufika comedian tunakuwa wakubwa, tunaweza tukafanya kitu kikubwa kikawa juu zaidi. Kwa sababu ushirikiano wa makomedian ni wachache sana. Wengi wanavimbiana mno.
Okay. Okay.
Yaani uwezo ukampata comedian mkubwa kwa, yaani hata tubonge akushauri kitu fulani huwa ni ngumu sana.
Okay.
Yes.
Nataka nikuwekee list ya wachekeshaji wa zamani alafu uniambie the best.
Okay.
Nakutajia Bambo, Mtanga, Joti, Masanja, Mpoki. Yeah.
Kiukweli tunawapenda, ila Joti nampenda sana. Yaani nisiwe mnafiki. Joti nampenda kwa sababu Style alionayo, unajua? Yani nikisema Mpoki nana style yake anachekesha akiwa serious, hapana maneno. Kiukweli watu wananichekesha, ila mimi niseme, unajua ukitoa nafasi lazima nichague. Yeah, mimi Joti nampenda sana, ila wote nawakubali, ni wachekeshaji ma legend, ni wakubwa. Kwa mfano Bambo anachekesha vizuri sana. Yani wote, lakini kwenye nafasi siku zote lazima kipatikane kitu. Joti ni the best sana.
Kwa nini the best sana?
The best kutokana na aina yake ya uchekeshaji ambavyo anafanya, maneno, punch anazotumia. Yaani ukimwangalia Joti huwezi ukamlinganisha na mtu yoyote mchekeshaji.
Okay. Okay.
Anatumia punch, ana namna ya uhalisia wa kuchekesha, namna anaweza akashuti babu, mwanamke, mtoto na vyote anafiti, afu vyote anaumiza. Kwa hiyo ni hali kubwa sana ambayo watu wengine huwa hawana.
Okay.
Yes.
Yo, nikuulize swali la utani kidogo.
Usijali.
Moja kati ya kitu ambacho nikizungumzaga siku moja MC Eliud ni kwamba wakati wanaanza tasnia zao wakishaonekana hivi mastaa nini wanasumbuliwa sana na watoto wa kike. Kwa Shafii Comedian ipoje?
Hiyo ni sana. Mimi 90% ya mashabiki zangu wote wa kike.
Wa kike.
Yani sababu ujumbe ninaofanya wa kike ndio unawafikia sana yani. Maswala ya kuniambia si nimevaa dera langu sijapendeza, mtu kule alichambwa hivyo, anaona nimfikishie hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki ni wengi. Ni wengi sana, wananisumbua sana, lakini sasa huwezi ukasema wala huwezi ukataja.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna tu unakuwa unajiwekea yani. Kwa sababu hata kama unatafutwa sana, watu wengi wanatafutwa sana. Kwa hiyo kuna namna tu unajilimit.
Okay.
Yeah.
Tumalizie sekunde kadhaa tu hapo.
Yes.
Unapokuwa unaandaa content zako unalenga, unakuwa unakusudia kulenga watu fulani au inakuwaje?
Mimi nafanya kwa ajili ya jamii, ila silengi mtu fulani.
Okay.
Nafanya kwa ajili ya watu wote wanitazame.
Yeah.
Yeah.
Okay. Bwana, tunashukuru sana kwa time yako.
Usiweke kiushabiki. Yeah, shukrani sana.
Shafii Comedian.
Yes.
Karibu tu watu wage kwanza na kionjo bana.
Nataka niongelee wanawake ambao siku zote huwa wana midomo mieusi. Naona leo nitaliongelea. Kwanza huwa wachoyo. Naomba niwe nikiwa nawasemelea hata kwenye video niwe nawachania na daftari hapa hapa, na leo nitaishi nao usiku kwenye live yangu. Wanakuwaga ni wachoyo watembezi. Unakuta mme wako amekuja, yeye ameshatoka, mara anakula matikiti maji, mara maugali manini ujirani kule. Hicho ni kitu wa kibaya, naomba mbadilike, tumeshawajua. Kama una mdomo mweusi badilika, unaweza ukabadilisha hatima, ndo hivyo. Tutakutana baadaye live usiku. Wananijua.
Bwana, asante sana. Naitwa Shafii Comedian, tulikuwa naye kuanzia pale saa 8 na dakika 30 mpaka sasa hivi saa 9 kasoro dakika 1 hivi bwana. Na sisi tunakuwa tunamaliza kwa style hii, au sio?
Yeah.
Big up kwako bwana Shafii Comedian na wewe mtazamaji ambao umechukua time yako kututazama.
Yes. Yeah, shukrani sana.
Hii ni Global TV na tunasikika live kupitia Global Radio. Enjoy time yako.
Yeah, shukrani sana.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.